Karibu mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online katika wasaa mwingine tena. Naamini kabisa tutaendelea kukumbuka moja kati ya kauli nzito ya kupiga marufuku wasanii kutumia nguo zisizokuwa na maadili ya Kitanzania, lakini pia kauli hii kuungwa mkono na kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Namzungumzia Kamanda Mambosasa. Pia kauli hizi zote mbili kwa pamoja wake zimeigusa jamii ya Kizanzibari. KTV TZ Online imelazimika kufunga safari kuelekea mtaani. Wananchi wanazungumziaje swala hili la mabinti kuvaa nguo zilizo nusu uchi almaarufu kama vimini mitaani?
Kwa kweli hata mimi mwenyewe kama mwanamke naona wanatuzalilisha, kwa sababu ukiangalia biashara zipo nyingi. Unaweza ukauza hata maandazi, ukatoka, unaweza ukauza karanga, kama unaweza kusema biashara nguo itakuwa mtaji mwingi, lakini ukianza kidogo kidogo mbona unaweza kufanikiwa. Lakini ile kwamba mtu amue labda kujiuza labda mwili au kufanya biashara ambayo haimpendezi hata Mungu, kwa kweli mimi naona wanatuzalilisha.
Katika hali ya kawaida mwanamke sio vizuri kukaa ukaanza kuonesha maungo yako au ukaanza kukaa kucheza kwenye masteji kama hivyo. Ni vizuri ufanye kazi ambayo ni ya halali, ambayo itakuingizia kipato cha halali. Japo kuwa ni ndogo ndogo, kuna biashara nyingi, pengine kuna mama ntilie, kuna ambao wanaojiajiri kama hivi. Mimi hapa nimejiajiri kwenye hichi kiduka changu, kinaniingizia mwenyewe pesa ambayo inanikizi kwa mahitaji yangu, kuliko kukaa kuzalilika kama hivyo, nakuwa sio vizuri.
Kwa kweli hili swala ni swala zuri sana kwa kukataza wanawake kuvaa vimini, kwa sababu kwanza mwanamke akivaa kimini anawashawishi sana wanaume. Hata kama mwanaume yupo kwenye kishawishi, lakini akishamuona mwanamke amevaa hivyo anashawishika haraka. Hata kama alikuwa hataki kumtongoza, lazima atamtongoza. Kwa kulipokea hii nimelipokea vizuri sana. Mimi naona serikali imefanya vizuri.
Ni kweli mazingira yamekwisha haribika. Swali kubwa ambalo litakuja kwenye vichwa vya watu, tunafanya nini kuirejesha Zanzibar kule ilikotoka?
Kwa ushauri wangu, wanawake wenzangu au kina mama, hebu amueni, waachane na hizi kazi ambazo wanataka kiurahisi, kwamba aende akakae barabarani labda atafute mwanamume ampe hela. Waachane na hizo, au wasubiri labda aajiriwe. Aachane na hizo, ajitume.
Serikali iwaangalie wanawake ambao wanajituma, ambao biashara zao ni ndogo, wawape mkopo ili mtu angalau uweze kufika mbali, na wale ambao hawajitumi wajitume.
Yaani nawashauri watafute kazi, sio kazi ya kujiuza. Yaani watafute kazi yoyote ile atakayoona inamsaidia katika maisha yake. Hata anaingiza kwa siku moja angalau 2000 ndio riziki yake aliyoitafuta kwa halali.
Hatuna tena la ziada kwa leo. Tukusii tusisite kuendelea kutufuatilia, kulike, kushare pamoja na kusubscribe page yetu ambayo ni KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.